Maandamano ni haki ya kila raia katika nchi husika pale ambapo anakuwa anaona mambo hayaendi sawa, raia wanaungana kwa ajili ya kuweza kuandamana. Sasa katika jiji la Nairobi, mitaa ilizingirwa na umati mkubwa wa waandamanaji. Kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa hilo, vijana wameungana na kuipinga serikali yao. Hayajawa tu maandamano, bali kauli thabiti kwa wanasiasa kwamba kizazi kipya hakitaki kunyamazishwa. Yaani wameamua kupiga kelele kupinga kile ambacho wanaona hakipo sawa. Toka siku ya Jumanne, waandamanaji wameiteka mitaa kwa nyimbo za hamasa, huku wakiwa na chupa za maji, vitambaa, mabango, maski, tarumbeta, filimbi, vyakula pamoja na kurekodi matukio yanayojiri katika maandamano yao. Ikumbuke kwamba kuna jamaa ambaye aliiba farasi ya polisi na kutokomea nayo kusikojulikana. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza chanzo cha maandamano haya ni nini? Kipi haswa ni sababu ya raia wa nchini Kenya kuweza kuandamana? Unaambiwa sekeseke hili, vuguvugu hili lilianzia katika mtandao wa TikTok. Yaani maandamano haya yaliibuka kwa kuhamasishana katika mtandao wa TikTok, ambapo wanapinga muswada wa fedha wa mwaka 2024 uliopendekezwa. Mswada huo unaleta ongezeko kubwa la kodi na ada mpya kwenye huduma mbalimbali ambazo zinadhaniwa zitakuwa mzigo mkubwa kwa wananchi kutokana na kile ambacho wanakidai kwamba ni kuongezeka kwa gharama za maisha. Yaani hili linamaanisha kwamba gharama za maisha zitapanda ikijumuishwa kulipa bima za afya, chakula na huduma nyinginezo. Hivyo waandamanaji wanaitaka serikali isiupitishe kabisa mswada huo, mswada ambao ulipigiwa kura 204 za ndio na kura 115 za hapana, hivyo kuonekana idadi kubwa ya viongozi wa bunge katika bunge la Kenya kupitisha mswada huo wa fedha wa mwaka 2024, yani kura 204 za ndio na kura 115 za hapana. Sasa mpaka mchakato wa kupitisha mswada ufanyike, ifahamike kuwa mswada huu bado ni pendekezo na si sheria. Hizi ndio hatua za kuupitisha. Hatua ya kwanza ni kusomwa kwa mswada, hapa unasomwa bungeni. Hatua ya pili ni kusomwa kwa mara ya pili, hapa unajadiliwa na mapendekezo yanatolewa, ambapo Kenya tayari jambo hili limefanyika. Hatua ya tatu ni kamati kukaa. Kamati zinaundwa na kupewa ili ziujadili mswada huo. Hatua ya nne ni kuripoti tena bungeni mswada huo. Hatua ya tano, kusomwa kwa mara ya tatu, hapa unarudishwa tena bungeni. Hatua ya sita, idhini ya rais, hapa rais anaridhia na kuusaini tu ili uwe sheria, kwa maana ya kwamba yeye ndiyo mtu wa mwisho kuweza kuupitisha. Wakati maandamano hayo yakiendelea kushika kasi, Rais William Ruto tarehe 19 alinukuliwa akisema, wale wanaotaka kuandamana wanaweza kufanya hivyo, ni haki yao, hivyo hakuna shida kwao, lakini maamuzi yanapaswa kufanywa na taasisi. Hii ndiyo hali halisi inayoendelea nchini Kenya. Watu maarufu mashuhuri akiwemo mchekeshaji Eric Omondi alikuwa mstari wa mbele pia kuongoza vijana katika maandamano ya mswada huu wa fedha wa mwaka 2024. Maoni yako ni yapi kwa kile ambacho kinaendelea nchini Kenya? Nione kwenye comment hapo, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, na hivi ndio mimi husema.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.